Yanga sikilizeni, mmetupiga miti mmetupiga miti kwa Selemani Mwalimu, mkitupiga miti kwa Faisal Salum. Faisal ndio mchezaji tumaini la mwisho la Simba. Mkitupiga miti kwa Faisal Salum Fei Toto, tunahama ligi, tunahama. Ngoja nigeuze kofia mnione vizuri. Mkitupiga miti kwa Feila Sufi Faisal, tunahama ligi, tunahama. Ngao ya jamii hatuchezi na ligi tunahama. Mkitupiga miti kwa Faisal, ngao ya jamii hatuchezi na ligi tunahama. Simajikuta wenyewe mna matajiri wenyewe ila Yanga yaani Yanga kazi yenu ni kutuonesha tuna viongozi wa aina gani, au sio? Sema baridi mwanangu, eh? Baridi mwanangu, baridi wanangu. Ila nawaambia mkimchukua Fei Yanga, mkimchukua Fei Simba tunahama ligi. Ngao jamii hatuchezi na hatuji. Sasa tunakuja kucheza na wachezaji gani? Hmm? Huyo Libase Gwe, Libase aliyebakia, ah, inauma. Yaani kuna venye pandani panawaka moto. Yanga mnataka nini? Yanga wachezaji mlionao wote, na nasikia Fei mnamtaka tena, wa nini? Mbona tufanyie ubaya ubwela eh? Tutaweka wapi timu yetu guys? Huyu Yanga kosa ni lile lile kwenda kuchimba dawa Jangwani au Simba Day kuonekana Simba anamkanyaga chura. Nyie mtuambie basi kama kuna pahala tumewakosea, mtusamehe. Wanaje mwanangu, hizi adhabu mnazotupa zinatosha wanangu eh. Kwa kweli hapana, this is too much. Yaani quality player wote wa Simba nataka mmalizane nao. Haya, kabaki Libase, mchukueni na huyo sasa. Kabaki Libase Simba mchezaji, mchukueni na huo, moyo wenu mriziki. Mshatupiga miti mwaka jana kwa Chama, mmetupiga miti kwa Shabalala, mmetupiga miti kwa Jonas Mkude, hamliziki eh? Mmetupiga miti hadi kwa Sele, hamtosheki. Mnataka mtupige miti kwa Fei. Tunahama ligi, nasema kabisa tunahama. Mama, kuna supu? Watule supu kabisa ndio tuondoke. Eh, nalipa uswaze. Tajiri niko hapa. Mnatupiga miti sana. Mwe mnapaka mafuta. Da. Ila wanangu Sele Sele. We Selemani we Sele. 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 We Selemani we Sele. Sele. Ni mwendo wa miti sasa hivi. Na bado hiyo dabi tunapigwa tena miti.
Ya nyama au tumbo?
Eh, ni mwendo wa miti. Tupe hata supu ya utumbo mwanangu, nile zangu mapema kabla taarifa nyingine kutoka kwa Yanga haijatukata mudi.